Ishara njema sana kuanguka kwa Zakari, ishara njema. Leo hii saa 7 tunamzika huyu. Kawaambie vijana wenzio sasa waandae mahala pa kumzikia marehemu. Sawa sawa?
Sawa baba.
Haya, kazi hiyo ianze mara moja.
Mama huyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mzee Msisili nimemkuta.
Mzee Msisili ameenda kule msibani, kuna jambo ameenda kulifanya.
Mama, ni jambo gani hilo ambalo ameenda kulifanya mzee Msisili? Mimi sitakiwi kulijua.
Ila usichokijua, Aisha amepatikana.
Aisha amepatikana? Mama, mbona hata mimi ni familia nilipaswa kulijua hilo mapema. Lakini tukiachana na hilo, bila shaka maiti ya marehemu babake Jordan itakuwa imepatikana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maiti imepatikana, tunazika leo saa 7.
Mashaallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo mzinzi tunamzika.
Hivi mzima kweli wewe? Maiti haisemi. Maiti haisimangwi. Ulisikia wapi maiti ikasimangwa? Mr. Kawaida, maiti haisemwi.
Mama, usione raha, usiombe akukute, na haya uyasikie kwa mwenzio. Narabuku.
Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea. Mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, seme basi sema chochote. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh maiti ya baba, maiti ya baba, maiti ya baba, mimi nitaifanya nini? Maiti ya baba, maiti ya baba, oh hey. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh, maiti ya baba, oh maiti ya baba, oh.
Mr. Kawaida, mbona hai hai? Safari ya wapi?
Atupumui. Mr. Kawaida, Mr. Kawaida. Nisipumue. Jamani, mwenzenu mfiwa hivyo, nimefiwa.
Kwa hiyo msiba wa leo makubwa.
Hivi wewe, huyo bwanako huyo wa hivi akwada, sio anajifanya na maono huyo? Ina maana hajakuonyesha maono ambayo yameonekana. Sasa kwa taarifa yako, maiti imeonekana na Aisha amerudi. Unaisoma unaiandika.
Makubwa.
Madogo yana nafuu.
Hivyo.
Na hii hapo unavyoona hii. Baada ya swarati azuhuri saa 7 tunaenda kuzika. Na wewe unatakiwa kwenda kufika hapo msibani kusaidia majukumu, na usina nguo zako za mitego mitego hii. Sisi mitego mitego hatuitaki msibani. Tumeelewana?
Ndio. Lakini Mr. Kawaida, wewe hizi taarifa kakupa nani?
Mimi tena? Yaani wewe unauliza makofi polisi? Yaani ukisikia habari kutoka kwangu hiyo jua ni ukweli na uhakika. Una jingine lolote?
Ila siku hizi umekuwa handsome.
Shobo kunishobokea tena sasa. Mwanzo nimenyoa sasa kila mtu kunishobokea. Mr. Kadi umekuwa handsome, Mr. Kadi umekuwa handsome. Mnikome mwenzenu. Mimi nimefiwa hivyo.
Wewe tena kusifiwa kidogo tu maneno kutoka we handsome, handsome utakuwa wewe.
Wewe unikome. Yaani wenzako wewe wanafuga kuku kwenye mabanda, wewe unafuga vikuku kwenye miguu. Una akili wewe? Si chizi wewe.
Sio hapa tu. Na kwingine vipo. Habari ndio hiyo. Ukiujua huo ndio unaujua ule. Habari bure.
Narabuku. Naijua hiyo.
Kwenda bwana wewe, hakujua utakuwa wewe.
We baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako aibu mbona unatuletea? We baba, ona unayoyafanya hana maana, wanatucheka usiku na mchana, kila kile wanachokiona. Au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea?
Haya, habari ya humu ndani kwenu?
Salama.
Haya, huyo mwanao Aisha alichokifanya hivi kweli ni kizuri? Eh? Yeye anajua kabisa kaolewa na mtoto. Badala ya hapo kaona kule afaidi. Kaamua tena kwenda kutembea na baba mkwe. Eh? Hivi hicho alichokifanya ni kizuri kweli? Hii si aibu hii? Eh? Sasa mimi ninachosema kitu kimoja. Nimepewa kiziba mdomo. Na hicho kiziba mdomo nilichokipewa nitakifanyia kazi. Na kingine alichokifanya, katoroka alikoenda hajulikani. Watu wanamtafuta na maiti anatakiwa kuzikwa. Bila yeye maiti hayataweza kuzikwa. Eh? Na hii aibu ni ya dunia, maana sio ya familia. Hebu niambie kwanza mwenzangu.
Hicho kiziba mdomo weka nacho. Kitu usichokijua, Aisha karudi na hapa tunavyoongea yupo msibani.
We. Karudi?
Sasa unachoshangaa kitu gani?
Haya, karudi lini? Maana watu wanamtafuta kona zote wanamaliza. Na maiti anatakiwa kuzikwa. Eh? Karudi lini?
Wewe tambua tu kwamba amerudi. Huhitaji kujua kwamba amerudi lini. Na hapa tunavyoongea, mimi hapa naelekea msibani. Leo hii wanazika. Walimwengu bwana.
Afadhali nilivyokuona ndugu yangu. Maana nilikuwa nikikutafuta. Najua fika kwamba wewe ni ndugu na familia kina Jordan. Sasa nahitaji kujua kitu gani kinachoendelea kwa sasa.
Hivi unaniuliza au unanipeleleza?
Hapana Mr. Kawaida. Unajua sisi ni majirani bwana.
Narabuku. Majirani gani wa hivyo? Hatuja kuona hata kwenye msiba.
Mr. Kawaida, unajua mimi safari zangu za hapa na pale nilisafiri kidogo. Unajua? Kwa hiyo ndo nimerudi hivi karibuni. Sasa nilivyorudi nikapewa hii taarifa. Kwa hiyo nikasema nikimpata Mr. Kawaida nitapata kila kitu kinachohusu swala la familia.
Oh. Kumbe iko hivi. Mzee Msisili alienda kwao na kina Aisha.
Acha we.
Akaenda akatia mkwala, na kama unavyojua siku zote familia inapokuwa na wazee adabu na heshima inapatikana. Kapiga mkwala, katoa masaa 44. Hapana, sio 44. Alitoa masaa 48. Akasema kwamba hivi ipatikane maiti au apatikane Aisha. Unajua nini kilitokea?
Nahitaji kujua hapo kaka.
Ilipatikana maiti Na alipatikana Aisha ndani ya masaa 2. Kwa kila kitu kilienda sawa, na kama unavyojua mambo matatu sisi Waislamu tumeamrishwa. Jambo la kwanza, mtu akitaka kuoa ima kuolewa, hilo jambo linatakiwa lifanyike kwa haraka.
Hilo nalijua.
Jambo la pili, mtu akitaka kusilimu, hilo jambo linatakiwa lifanyike haraka.
Hata hilo pia nalijua.
Hilo unajua tena?
Hilo pia nalijua kaka.
Jambo la tatu, mtu akifa anatakiwa azikwe haraka.
Sasa hilo ndo umenipoteza. Hilo kidogo silijui kaka.
Upajulie wapi wewe? Sasa iko hivi, leo saa 7 mchana baada ya swalati adhuhuri tunaenda kumzika babake na Jordan. Chizi we.
Odi.
Karibu dada.
Hey, mbona hujajiandaa?
Nijiandae na nini sasa? Msiba upi tena? Kwani mtaani kumetokea msiba mwingine?
Msiba huu tulionao.
Dasada. Wewe si ndio ulikuja hapa ukaniambia uko msibani tusiende tena, maana kila siku mambo hayo hayo. Sasa tukienda leo tuenda kufanya nini?
Aisha amerudi udugu wangu. Na maiti pia imerudi nyumbani kwa mazishi saa 7. Jiandae tuondoke.
Sasa vipi Zaka limelala?
Shoga yangu, sasa ingekuwa jalala mko msibani tungeenda kufanya nini? Nakwambia shoga yangu imesinyaa kabisa kwa mazishi saa 7. Twende tukazike. Upo ndugu wangu?
Basi nitarudi nitafagia ni shughuli. Mimi basi nijiandae mara moja.
Haya.
Mr. Kawaida, mbona leo unaonekana una furaha sana? Kulikoni?
Ni kweli kabisa, nina furaha iliyochanganyikana na huzuni. Yaani hapo nilipo hapa nimetoka zangu nyumbani huko, taarifa iliyopo Aisha amepatikana na maiti babake Jordan imeonekana. Kwa hiyo leo saa 7 mchana baada ya solati ya dhuhuri tunamzika babake Jordan.
Pole sana.
Tumeshapoa. Sisi ni watu wa matatizo, lakini matatizo yetu tunaweza kuyasolve. Mimi mwenzako nimekuja hapa na shida.
Shida gani?
Nilikuwa na shida ya shilingi 10,000. Unajua pale msibani pale nataka nami nikatoe. Alafu jina langu la juu pale limeandikwa Mr. Kawaida katoa shilingi 10,000. Si unajua mimi brand afu star. Kwa nikitoa 10,000 pale watu watasema Mr. Kawaida katoa. Na mimi napata misifa pale kichwa Nisaidie shilingi 10,000 nikatoe.
Lakini Mr. Kawaida, unakumbuka juzi ulikuja ukachukua dawa za fungus, ukurejesha pesa yangu.
Ni kweli kabisa ambacho nakisema, lakini ile dawa ya fungus pesa yake na hii ambayo nitakochukua nitakuunganishia kesho jioni na kuletea. Kwani unadhani zile dawa za fungus zilikuwa za kwangu? Za ndugu yangu kwa mashoti huko, kana za Kibuguluni huko Kimboka akapata mokia na nini, mafangasi yale mimi nilikuwa namsaidia kumtibia tu. Sasa mimi saidie.
Sawa.
Wewe bwana uishi, ubarikiwe. Unajua ungekuwa zetu kandaziwa kule, wana kama nyinyi weupe afu na mwili afu mna shape, mngekuwa ni wewe mali yani mali zako hamna ng'ombe 30, 35.
Kweli eh? Asante.
Maana umenyooka mama.
Ila ujitahidi urudishe pesa yangu.
Naleta mama. Mama ubarikiwe.
Amina.
Boss umepoa.
Aisha, hakuna haja ya kuendelea kulia. Utalia hivyo mpaka lini? Na mbona ushalia sana? Hapa kilichopo ni kukaa ukasubiri walioko malaloni wakirudi hapa nyumbani. Kikao cha familia kikikaa, watakachokiamua ndicho atakachokipokea.
Ni kweli kabisa anachoongea dada yako. Haina haja ya kulia. Aisha, kama kulia umeshalia sana mwanangu. Mpaka imefikia hatua na kufuru Mungu. Sijui unanielewa mwanangu. Kumwaga machozi sio tatizo. Na sio kwamba ndo umemaliza matatizo. Kwa Kikubwa mshukuru Mungu, huko ulikoenda umerudi salama na umekuta mazishi ya babako, umemzika salama.
Mama, dada, ni kweli kulia sio solution. Ni kweli kulia sio solution, lakini mimi ni mkosefu sana. Na mpaka dakika hii sijui hata mume wangu ataniangalia kwa jicho gani. Sijui hata familia mimi nionaje. Haikuwa dhamira yangu kumuumiza mume wangu. Lakini saizi dunia imekuwa ya kwangu, imenielemea. Naamini kila mtu ananilaumu mimi. Nilikuwa na haki ya kwenda mbali. Nasikia aibu mama.
Usiongee hivyo mwanangu. Na kama kupokelewa, mbona si umerudi kwenye hii nyumba? Wamekupokea tena kwa mikono miwili. Ila tu kama anavyoongea dada, tusubiri warudi. Tusikize kikao cha familia kinaongea nini. Na pia kukimbia tatizo sio ndo umemaliza tatizo, bali unajizidishia matatizo. Kwa futa machozi, usinitie aibu tena.
Aisha, kama nilivyokuambia hakuna haja ya kuendelea kulia. Kwa sababu jambo lilishatokea. Njano huwezi ukaibadilisha ikawa nyeupe. Ili jambo lishatokea, endelea kulipokea kama lilivyo. Kikubwa ni kusubiri warudi, tukae kikao cha familia, watakaloliamua ndio tutakalolibeba. Hakuna haja ya kulia, utajiumiza. Lishatokea, hakuna namna. Kama unaogopa watu kusema, washasema sana. Hata ulivyokimbia pia walisema. Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kulia. Unalia ili iweje? Ishatokea. Umesikia Aisha? Hakuna haja. Sawa.
Labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tureje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, seme, basi sema chochote. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh maiti ya baba, maiti ya baba, maiti ya baba, mimi nitaifanya nini? Maiti ya baba, maiti ya baba, oh hey. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh, maiti ya baba, oh maiti ya baba, oh, nitaifanya nini? Maiti ya baba, maiti ya baba, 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 imezua kizaza. Oh, maiti ya baba, oh, maiti ya baba.
Jamani, tumetimia eh?
Tumetimia, hakuna kilichobaki.
Kuna watu wawili siwaone hapa mzee Msisili. Kuna mzee Mbago na mama Mchina. Wako wapi hao?
Ni kweli hapa hawapo, wameniomba udhuru, na mimi nikaangalia kwamba wale wako upande wangu, lolote litakaloamuliwa hapa, wale ni wangu, nitawafikishia. Ruhusa tuendelee.
Basi tuendelee mzee wangu.
Asante
Na
ndugu zangu. Kama tunavyofahamu tumefiwa mtu ambaye tulimpenda sana, hasa mimi yule ni ndugu yangu pamoja na yote, lakini alinijaa moyoni, alimuumba kampenda zaidi. Hatuwezi kuendelea kukaa hapa, sio haki. Tutakuwa tumtendee haki marehemu.
Hatujitendei haki na sisi wenyewe. Tutawanyike tukaendelee maisha mengine baada ya msiba. Kikao hiki tumekiweka kwa sababu kaacha kizazi hiki, mwanawe huyu hapa Jordan. Tunataka tujue baada ya kifo cha baba yake nini hatima ya ndoa yake. Atatueleza hapa sote tusikie. Karibu sana Bwana Jordan.
Baba mkubwa, kwanza nashukuru kwa kuweza kunipa nafasi hii. Kusema kweli, kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu nimemsamehe babangu, na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi huko alipo.
Amin.
Amen.
Amin.
Amen. Amen.
Na vile vile pia nimemsamehe mke wangu Aisha. Baada ya kusema hayo, kuanzia sasa nikiwa na akili zangu timamu, bila kushinikizwa na mtu yoyote yule, baba, Aisha binti Kazumali sio mke wangu tena kuanzia sasa. Na baada ya kumaliza kikao hiki, nitamwandikia talaka yake, kisha nitamkabidhi. Asanteni sana na samahani. Mungu awabariki.
Amen. Basi mama, nyamaza. Maji yakimwagika hayazoleki. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mama.
Yeah. Ooh, oh, no, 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 no. Baba, we Baba, Baba, we Baba, we Baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako aibu mbona unatuletea we Baba, ona unayoyafanya yana maana, wanatucheka usiku na mchana, kila kile wanachokiona, au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea. Hata kwenye ndoto ukituambia labda tutakuelewa. Baba, we Baba, Baba, we Baba, Baba, we Baba, Baba, we Baba.